Kuaje na kuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mama Dangote, Diamond Platnumz na Nasibu Junior, mtoto wa Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch. Ukipita katika ukurasa wa Mama Dangote kwenye Insta story pale utakuta ameposti picha nyingi nyingi sana. Picha hizi ni za Diamond akiwa mtoto mdogo sana, alafu na picha ya Nasibu Junior akiwa mtoto mdogo. Hakika watoto hawa wamefanana kinoma, kama unavyoendelea kutazama hapo kwenye picha ambazo ameziposti Mama Dangote, na mimi nimeona nikusogezee. Lakini Mama Dangote mwenyewe alikuja akaandika caption moja akasema kwamba huyu ndiye Diamond Platnumz, huyu ndiye Diamond Platnumz, kisha akaweka emoji ya simu, huyu ndiye Diamond Platnumz. Ukiangalia kiukweli huyu mtoto ambaye ni Nasibu Junior na Diamond Platnumz wamefanana kinomanoma. Lakini picha namba 2 ni Diamond Platnumz akiwa na umri kama nafikiri ni miaka mitatu minne hivi, mitatu minne. Alafu Nasibu Junior hapa akiwa na umri kama miaka miwili au mmoja, nadhani ni mmoja. Hakika wameendelea kufanana kinomanoma. Lakini Mama Diamond Platnumz mwenyewe akasema, picha moja akasema Nasibu Junior, nyingine Diamond Platnumz. Lakini picha namba 3 hii ni Diamond Platnumz akimpigia video call mwanaye ambaye ni Nasibu Junior. Video call ya Diamond Platnumz na Nasibu Junior. Kiukweli mtoto huyu amefanana sana na Diamond Platnumz. Ukiangalia picha za utotoni na picha za sasa hivi wamefanana kinoma. Hii ni kopi ya Diamond Platnumz. Hapa Mama Dangote anatuambia haihitaji DNA. Haihitaji DNA. Yaani mtoto huyu wa Diamond Platnumz ambaye ni Nasibu Junior na Diamond Platnumz hapa hapahitajiki kabisa DNA. Yaani DNA bana, umeshapima umemaliza kabisa, hakuna haja ya kupima tena, jambo ambalo linaendelea kuwashtua watu wengine. Je, wanajiuliza wale watoto wengine wanahitaji DNA au la hasha? Kati ya watoto ambao nadhani hata Diamond Platnumz hana mashaka nao ni pamoja na Nasibu Junior. Nasibu Junior hana mashaka, Diamond hana mashaka kama aliibiwa na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu ni moja kati ya watoto ambao wamefanana sana, yaani wamefanana sana. Lakini walimwengu wamekuwa wakipiga kelele sana kwa Nillan ambaye ni mtoto wa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady wamekuwa wakizungumza mara kadhaa kwamba inapaswa DNA ihusike, mtoto huyu Diamond Platnumz atakuwa amepigwa na mambo mengine kadha wa kadha. Lakini kwa Tiffah hawana wasiwasi, na yeye pia kati ya watoto ambao hawana wasiwasi kabisa kwamba mtoto huyu ni wa Diamond Platnumz. Hapa Zari ya kufanya mapicha picha, hapa Zari ya kufanya ujanja ujanja, kwa sababu ukimwangalia Tiffah ukaja ukamwangalia Diamond Platnumz utakuta sura yake mle, ukija ukamwangalia Mama Dangote atajikuta yuko mle mle. Lakini kati ya watoto ambao hawezi kuwa na mashaka, yani ni 100% ni Nasibu Junior, mtoto wa Tanasha Donna na Diamond Platnumz. Ndio maana Mama Dangote amefika hatua anakuambia huyu ndiye Diamond Platnumz, huyu ndiye. Ukikuta unaambiwa huyu ndiye yeye, huyu ndiye yeye, basi ujue wanafanana kinoma noma. Kama unavyoendelea kuzitazama hapo picha, je, wewe unazungumzia nini kuhusiana na hiki ambacho anakifanya Mama Dangote? Lakini walimwengu wao wanadai ya kwamba Mama Dangote ni kama vile anawatenga watoto wengine, kama vile kelele inayopigwa sana ni kuhusiana na DYLAN. DYLAN inaonekana akiwa ametengwa sana, mara apime DNA na mambo mengine, lakini ni mtoto ambaye ameshawekwa mbali sana na hii familia, ni kama ardhi na mbingu. Sijui itakuja tokea rehema gani mtoto huyu ili arudi kwenye familia hii aenjoy kama watoto wengine wanavyo enjoy.
Sasa kama huyu hapa akasema kwamba mama mkwe, kwa nini unafanya hayo yote? Mama mkwe, kwa nini unafanya hayo yote? Bora ukae kimya kabisa kuliko kumuumiza Hamisa. Hamisa hana makosa, hata kama ni tofauti za wazazi hazipaswi kumwathiri mtoto. Unaambiwa tofauti za wazazi hazipaswi kumwathiri mtoto, jambo ambalo limepigiwa kelele sana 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 sana. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.